Ay wailun lahum min almashhadi alhail wa min shuhudi hauli alhisabi waljazai. Asmi' bihim wa absir bihim wa absir yauma yaatunana, ay ma asma'ahum, ni ulioje usikivu wao, wa absarahum, na ulioje uoni wao, fi dhalika alyaumi rahibi, katika hiyo siku nzito kabisa inayotisha, siku ambayo haina mfano wake. Allah tabaraka wa taala anatuambia hivyo, anatuambia hivyo subhanahu wa taala. Imekuja katika sura nyingine anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha, katika surati Qaf, ulipokuwa duniani ulikuwa umeghafilika na maandalizi ya siku ya leo. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka, leo tumeondosha kile kilichokuwa kinakufanya usione. Fabasaruka lyauma hadid, jicho lako leo linaona kila kitu. Ndio maana Mungu anasema asmi' bihim wa absir, watakuwa wanasikia sana siku hiyo, watasema wenyewe sami'na wa absarna farji'na, watasema tumesikia kikweli na tumeona sasa. Farji'na, tunaomba nafasi turejeshe duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa wewe huna habari na maandalizi ya maisha yako ya barzakhi, ulikuwa huna habari na maandalizi ya kupita katika sirata, ulikuwa huna habari kwamba kuna pepo na moto, nini cha kukipigania, nini cha kukikimbia. Ulikuwa huna habari, umeghafilika na dunia. Dunia hutaki kukose. Fakashafna anka ghitaaka, leo tumeondosha lile panzia lililokuwa likikufanya usione. Fabasaruka lyauma hadid, jicho lako leo linaona kwa ukali mno. Alafu anaambiwa hadhihi jahannam, hii iliyo mbele yako ndiyo ile jahannam iliyokuwa akiizungumza Muhammad, ndiyo ile jahannam aliyokuwa akizungumza Isa, Musa, Ibrahima na wengine. Allati kuntum tuadun, ambayo mulikuwa mkiahidiwa kama mkijifanya vipofu kule mtakuja kuingia motoni. Hii ndiyo jahannamu yenyewe. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo, si kwa maonevu, kwa sababu mulikufa makafiri mukazikataa amri za Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Lakini dhalimuna, lakini madhalim alyauma, leo katika dunia hii, fi dhalalin mubin, wako katika upotevu. Fi min maaniha adharfia, manake wapotevu wamezama katika mambo ya dunia. Humtoi hata ukimpelekea mnyororo kumvuta hakamati, kwa sababu ameshazama katika dunia. Dharuhum, Allah anamwambia mtume wake, kama watu wanaona wameshafika duniani, dharuhum, waache, yakhudhu, wazame, wayalabu, wacheze, hatta yulaqu yaumahum alladhi yuadun yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidun khushaan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika alyawmu alladhi kanu Yuadun. Tunakwenda pamoja. Tayib, lakini dhalimuna alyawm, lakini madhalimu leo, fi dhalalin mubin, wamo ndani ya upotevu, tena upotevu wenyewe wala haujifichi, uko wazi wazi. Ay lakini dhalimuna fi hadhihi dunya fi bu'udin, wako mbali, wa ghaflatin, wako katika mghafiliko, anil haqi, wako mbali na ukweli waliokuja nao mitume, wadhihin jaliyin, ukweli ambao uko wazi, uko wazi, ukweli uko wazi, lakini watu bado wako mbali na ukweli huo. Wa andhiruhum, anaambiwa Nabii Muhammad au anaambiwa Isa awambie watu wake, wa andhiruhum, wahofishe watu wako, yaumal hasarati, wajiandae kufanya mambo mema ili wasalimike na siku hiyo ambayo watu watajuta, watu watakula hasara. Aliyefanya ibada atajuta, kwa nini nimefanya kidogo? Aliyetoa sadaka atajuta, kwa nini nimetoa kidogo? Aliyetekeleza swala za sunna atasema nimetekeleza sunna ndogo. Na yule aliyemuasi Allah atajuta, kwa nini alimuasi Allah. Inaitwa yaumal hasarati wan nadama, siku ya hasara hiyo, na hiyo ni siku ya majuto. Ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila. Majuto, mtu anajuta, mtume alikuja, ningelifanya pamoja na yeye, ndiyo njia ya kuokoka. Wakati gani tena huo? Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta kwa nini nilimfanya fulani rafiki yangu mwandani. Faqad adallani, amenipoteza maskini, amenipoteza. Haya ni maneno ya yaumal khasarati. Samahani. Tayib, wa andhiruhum, Allah anamwambia mtume wake wahofishe yaumal hasarati. Kuwahofisha kwenyewe maana yake anatakiwa atuamrishe tufanye mema, atukataze tuepukane na mabaya, ili tusije tukajuta siku ambayo watu watajuta. Inaitwa yaumal hasarati, siku ya watu kula hasara. Sio siku nyepesi hiyo, hiyo ni siku nzito. Anasema hivyo subhana, ay andhiril khalaiqa, wahofishe viumbe, wahofishe viumbe, ay wakhawifuhum, wahofishe viumbe hao, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, yauma yatahassaru almusiu, siku ambayo atakula hasara yule aliyefanya maovu, idh lam yuhsinu, kwa vile hakufanya mema. Walmuqsiru, atajuta yule aliyefupilizika katika kufanya mambo mema akafanya kidogo. Kwa mfano, katekeleza swala za fardhi tu, za sunna hakutekeleza. Katekeleza funga za fardhi tu, za sunna hakutekeleza, atakwenda kujuta. Idh lam yazdad min alkhairi, kwa vile hakuzidi katika kufanya kheri. Kwa hivyo kila mmoja wetu siku ya kiyama atajuta. Aliyefanya mema atajuta kwa nini hakufanya zaidi na zaidi. Aliyefanya maasi ndiyo kabisa atajuta kwa nini hakutekeleza mambo mema. Sawa, wale watu wenye mali zao ambao wanakuwa mabakhili kuchangia katika dini ya Mola wao, wakati wanavuliwa roho zao hupiga kelele, hatuzisikii tu, huwa wanasema Kauli ya Mwenyezi Mungu anawanukuu, anasema kwamba nakuomba Rabbi unirejeshe katika dunia, laali a'mala saliha, nataka nikafanye mazuri ya Rabbi, naomba. Anapiga kelele kumuomba Mola wake arudi duniani hivyo. Aya nyingine inasema, Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Anaomba hivyo kwa aliyekuwa na mali anataka kuja kutoa sadaka, aliyekuwa haswali swala za sunna anataka arudi aje kuongeza swala za sunna, aliyekuwa aleti dhikri anataka arudi aje kuongeza dhikri, lakini nafasi hiyo haipo tena. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Tayib, wa andhiruhum yawmal hasarati. Wal maqsudu, makusudi ya aya, idha lam yazdad min alkhairi, pale itakapokuwa mtu hakuzidi katika kufanya mambo ya kheri ndiyo anayejuta. Basi siku hii ya hasara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idh qudiya al-amru, idh qudiya al-amru, pale litakapohukumiwa jambo, ay qudiya amru Allahi fi nnasi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wa hum fi ghaflati. Ndio ili hali hawa watu ambao wanahimizwa kufanya matendo mema katika hii dunia, wao wenyewe hawana hata habari, wamezama katika dunia, wameghafilika, hawapo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, iqtaraba linnasi hisabuhum, kwa hakika umekaribia kwa watu muda wa kuhisabiwa kwa yale matendo waliyoyafanya. Wahum, ili hali hao wahisabiwa, fi ghaflatin, wamezama katika mghafiliko wa dunia na mambo ya dunia. Kila mmoja ana mpango mkakati, kila mtu anasema mwaka huu hata katika eneo letu tukiwa 50, mie nitakuwa wa 51, nitapambana na mie niibuke kidedea. Hum fi ghaflatin, watu wamezama katika mghafiliko wa dunia. Wa hum yalabun ma yaatihim min dhikrin muhdathin, kuna matokeo mengi mapya yanakuja katika dunia kuonyesha kwamba dunia imeshafika mwisho. Yanakuja min dhikrin muhdathin min rabbihim, yanakuja kutoka kwa Mola wao. Kama ni maneno stamauhu, kama ni vitendo wanaviona, kama ni mambo wanayaona. Stamauhu wa hum yalabun, lakini wanayasikiliza hali ya kuwa wanacheza, wanayaona hali ya kuwa wanacheza. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika kabisa, watu hata hawajui kwamba kuna akhera. Pamoja na kwamba kila siku ananyofolewa mmoja wetu anaondoka, lakini watu wameghafilika. Watu wana mipango hivi leo mpaka ya mwaka 2030, mwaka 2030 na mimi naanza kuchimba visima jimboni, lakini hana mpango hata kwamba leo na mimi usiku nitaswali swalatu tasbihi ambayo Mtume anasema ikiwezekana swali siku zote, ikiwezekana kwa wiki swali siku moja, hukuweza kwa mwezi swala mara moja, kama hukuweza japo kwa mwaka swali mara moja. Hadithi yake Hasan, wanawazuoni wanaizungumza swala hiyo, ina fadhila kubwa mno, lakini mtu hana mkakati huo. Kila mtu anaiangalia dunia, na hile sio la mmoja, Sio la kumuelekezea mtu kidole. Usimuelekezee mtu kidole, jione wewe mwenyewe ndio wa kwanza kujielekezea vidole. Kama wewe hugombei katika dunia, lakini wewe unapokea fulana na kilo 5 za mchele, hujui hiyo rushwa, si unapenda dunia wewe? Tayib, basi iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin muhdathin min rabbihim illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum, nyoyo za watu zimepumbaa, nyoyo za watu katika dini zimekufa, zimehama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Imekuja katika Suratul Maarij, innahum yarawnahu baida. Hawajaandaa mipango ya kwenda akhera kwa sababu wao wanaiona akhera ingali mbali. Innahum yarawnahu baida, lakini aliyeumba ulimwengu anasema wanarahu qariba. Sawa, yauma takunu samau kalmuhul wa takunu aljibalu kal'ihin wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi. Imalize aya. Hakuna mtu anayempenda mwenzake katika duniani kuliko mke. Mke mkipendana inakuwa kila mmoja wenu kama chizi, umefahamu? Kwa yale mapenzi yalivyokuwa yamenona. Shekhe, Mungu akikujalia ukapendwa na wewe ukajua kupendwa, shekhe, hapa duniani humuoni mtu mwingine mwenye furaha kuliko wewe, lakini siku ya Kiyama na uzito wake utatamani huyu mpenzi wako kumtoa fidia yeye ende motoni, wewe usalimike kwenda peponi. Ni siku nzito sana, yaumal hasarati wan nadama. Tunakwenda pamoja. Wa andhiruhum yaumal hasarati idh qudiya al-amru, pale litakapohukumiwa jambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja akaelekezwa anakostahiki kuelekea. Fariqum fil jannati, kundi moja linaelekezwa peponi, Allahumma ya Rabbi ja'alna minhum. Wa fariqum fis sa'ir, na kundi jengine linaelekezwa motoni, na'udhu billahi min dhalika. Wa hum fi ghaflatin, lakini hawa watihaniwa, hao wanaotaka kuhesabiwa, wao wenyewe hapa duniani wako katika mghafiliko, wako katika makeram, wako katika mapul, wako katika mengine hatuyasemi, kila mtu atasema mwenyewe. Umefahamu bwana? Wahum, hali ya kuwa hao watihaniwa, hata ukisema hivyo ni sawa. Mtihani wa form 4 umekaribia, lakini watihaniwa wa mtihani wa form 4 hawana hata maandalizi, bali jioni wanapiga boli hasa, ushafahamu. Wakirudi wamechoka, wanajimwagia maji, wanalala. Hivi utarajie nini kwa watihani wa hao? Wanaweza wakafanikiwa katika mitihani? Wahum fi ghaflatin, watihaniwa wameghafilika. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Ay wahumul yaum, wao leo fi ghaflatin, wako katika mghafiliko, sadiruna, wanakwenda ovyo, wanatangatanga. Leo kakamata hili, leo anafanya hili, leo anakwenda huku. Ukimwelekeza hilo silo, ukimkataza hilo silo, baada ya kukushukuru bali anakuchukia. Kwa sababu gani? Anakwambia umekwenda katika maeneo yake.
Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema wa hum la yu'minun, ay la yusaddiquna bil ba'thi, hawaamini kufufuliwa, wanushur, hawaamini kukusanywa kwa ajili ya hisabu. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu narithul ardha wa man alaiha. Kama unaipigania dunia na kama unapigania uchumi wa dunia, elewa wewe utakufa na mali utaiacha. Hata kama atarithi mwanao atakufa na mali ataiacha. Atakaye irithi mali hiyo na dunia hiyo ambayo wewe imekuangaisha sana ni Allah tabaraka wa taala aliyeiumba. Mwenyezi Mungu anasema inna, hakika yetu sisi, nahanu, kutilia mkazo sisi, narithul ardha, sisi tutairithi ardhi, wa man alaiha, na wale wote walio katika ardhi. Ai nahanu alwarithuna lil ardhi, tutairithi sisi ardhi, wama alaiha, na vilivyomo katika ardhi, minal kunuzi, toka makanzi mamali mbalimbali, walbashari, na viumbe waliozikwa katika ardhi, wote atawarithi Allah tabaraka wa taala. Wa ilaina yurjaun, na Allah tabaraka wa taala anasema kwetu sisi watarejeshwa viumbe wote, wakitaka watarejeshwa, wasitake watarejeshwa mbele za Allah. Wawe na vyeo watarejeshwa, wawe walala hoi watarejeshwa, wawe makamanda watarejeshwa, wanaojulikana watarejeshwa, wasiojulikana watarejeshwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Liyujiza, ili papate kutolewa malipo. Kuna malipo ya kila mmoja wetu, alipwe kwa yale aliyoyafanya. Kwa hivyo sisi tutarejeshwa mbele za Allah, na kwa tahadhar ndio Allah akatwambia wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, katika maisha yenu yote iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah, sio siku ya kawaida. Kuwa na maandalizi sana kuiogopa siku ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya kuvuliwa roho yako ni siku nzito sana. Jiandae kwa mambo mema ili uwe miongoni mwa wale siku ya kiyama, siku ya kuvuliwa kwa roho zao, Allah tabaraka wa taala awaletee ule ujumbe wa malaika, Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Man humu alladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema rabbuna Allah, wamesema Allah sisi ndiyo bwana wetu. Sio wamesema tu kwa ndimi zao, yanasema hivyo macho yao, yanasema hivyo masikio yao, inasema hivyo midomo yao, inasema hivyo mikono yao, inasema hivyo matumbo yao, zinasema hivyo tupu zao, zinasema hivyo miguu yao. Rabbuna Allah, wanaishi hawaangalii jambo isipokuwa lile Allah kaliridhia. Hawasemi neno isipokuwa lile Allah kaliridhia. Hawaendi mahala isipokuwa Mungu kaparidhia kwanza. Hawali chakula isipokuwa alichokihalalisha Allah. Haulai alladhina qalu rabbuna Allah. Sawa, wale watu wa tarika husema rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamal. Haya maneno makubwa mno, kama watu wataishi nayo kikweli kweli, basi tatanazalu alaihimul malaika, wanakuja kufanya nini?
Wanakuja na ujumbe kutoka kwa Allah, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, furahini nyinyi ni watu wa peponi. Tunakwenda pamoja. Wa ilaina yurjaun, kwetu sisi watarejeshwa. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Kwa kukamilisha, kuna maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam kwa hadithi ya Bwana Saidi Al-Khudri anasema, idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa peponi wakiingia peponi, wa ahlun nari nara, na watu wa motoni wakiingia motoni, yujau bil mauti, pataletwa hicho kiumbe kinachoitwa maiti hicho, yaumal qiyama, kaannahu kabshun amlahu, ataletwa huyu maiti kama kondoo vile. Fayuqafu baina aljannati wannar, atawekwa katikati baina iliko pepo na uliko moto. Hapo katikati watu wa peponi wanamuona kondoo huyo na watu wa motoni wanamuona kondoo huyo. Fayuqalu, alafu patasemwa, ya ahla aljannati, enyi watu wa peponi, hal taarifuna hadha, huyu anayefanana na kondoo munamjua? Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, fayashrabuna, watasema ai yamuduna anaqahum, watakunjua shingo zao, wayandhuruna, alafu wamuangalie yule mnyama, wayakuluna, watamjibu Mola wao, naam, hadha almautu, huyu aliyowekwa hapo usoni petu, huyo ni maiti. Watu wa peponi wako mbali kabisa, wanamuona mnyama yule. Watu wa motoni wako mbali kabisa, lakini Mungu atawapa vionea wamuone mnyama yule pale alipo. Alafu waitwe watu wa motoni na wao, ya ahlan nar hal taarifuna hadha, mnamjua huyu? Na wao yakuluna, watasema naam, hadha almautu, huyu ni mauti. Fayumaru bihi, patatolewa amri kwa huyo maiti, fayudhbahu, achinjwe. Yule maiti mwenyewe atakufa siku hiyo, wakati watu wa peponi washakwenda peponi na watu wa motoni washakwenda peponi. Kwa nini anachinjwa afe? Kwa sababu hakuna tena kufa. Huyu ilikuwa kazi yake, anayemvaa kiumbe huyo anakuwa ndio kafa. Thumma yuqalu ya ahla aljannati khuludun, kukaa milele katika pepo, fala mautun. Wa ya ahla nnar khuludun fala mautu, kaeni milele hakuna kufa. Aya, maneno haya Mtume aliyasema kwa mnasaba ile aya, wa andhiruhum yaumal hasarati, wahofishe watu wako wajiandae na siku ambayo itakuwa ni siku ya mpunjano, siku ya kuona mtu kapunjika. Kwa nini sikuswali kablia na baadia? Kwa nini sikuswali qiyamul laili? Kwa nini sikufunga Alhamisi na Jumatatu? Kwa nini sikutoa sadaka? Atakuwa anajilaumu. Na yule aliyeondoka na mijidhambi, na yeye atajuta, kwa nini nilimuasi Mola wangu subhana. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.